Hii ni TanAfrica TV na inayokurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini London nchini Uingereza. Taarifa zilizotufikia hivi punde kutokea pale katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania ni kuhusiana na kuzingirwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima, na waliolizunguka kanisa hili inasemekana ni polisi, lakini bado hakuna taarifa kamili. Hebu basi tuangalie, na kama ambavyo unavyoona pichani hapa ni nje, waumini hawa wakiwa wameendelea kusimama hapo na kusalia hapo, lakini pia tunazo taarifa kutokea kwa Josephat Gwajima mwenyewe akiongea moja kwa moja kutoka katika eneo la tukio. Hebu tumsikilize ni nini hasa alichokuwa anahitaji kuzungumza na Watanzania. Karibu.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari la polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.
Naam, ni Askofu Josephat Gwajima huyo, na pia ni mbunge wa jimbo la Kawe. Kama ambavyo imeweza kumsikia, timu ya TanAfrica tayari iko katika eneo la tukio ikiwa standby kwa ajili ya kukujulisha nini kitakachojiri. Endelea kukaa nasi. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.